Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na video ambayo ikimuonyesha Barnaba akiwa na mke wake kitandani, video ambayo imeweza kuzua gumzo kweli kweli, watu wengi wakimwambia mke wake Barnaba ni kama vile hajafundwa kwa sababu mume wako kalala kitandani amejichokea zake, lakini wewe unachukua video afu unaipost kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho sio kizuri. Watu wameenda mbali wakamwambia kwamba mamako mzazi alimtukana Barnaba baada ya kuonekana Barnaba yupo na mwanadada Yami akiwa wanashikana shikana, akamwambia kwamba mume wa mtu huwezi kufanya vitu kama hivyo mitandaoni, lakini wewe kwa nini unakuja kuposti video mkiwa kitandani? Manake hujafundwa na mama mzazi ambaye alikuwa anamtukana Barnaba. Sasa of course inaonekana watu wengi hawajapendezeshwa na kitu hicho, na wanamwambia si vizuri kupost kwenye mtandao. Ni bora ukafanya hivyo, lakini ile video usiposti sehemu yoyote, ikabaki kwenye simu yako. Unapoipeleka mtandaoni, maana yake unaenda kumdhalilisha mmeo, mume wako kalala. Lakini watu wengine wanaenda mbali, wanasema kwamba mwanadada Raya anazingua. Kuna mtu amesema kwamba light kama ningekuwa ni mimi unichukue video nimelala, halafu nishtuke nikute kwa mtandaoni, ndoa inaishia hapo. Lakini pia wengine wanasema kwamba Barnaba kama kweli uko serious, huyu mwanamke aachane naye kwa sababu inaonekana hamuheshimu. Tuangalie video afu tuone Juma Lokole alichokisema ni nini baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo boda boda.
Why?
Boda boda.
Sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo boda boda.
Why?
Boda boda.
Tuna vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo boda boda.
Why?
Boda boda.
Sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo boda boda.
Why?
Boda boda.
Kama kuangalia huyu hapa Juma Lokole kaja kusema kwamba sasa ndiyo nini jamani kule kodi watu wakilala jamani. Wanasema katika kitu siwezi kujaribu ni kujiposti nikiwa kitandani na mume wangu. Mitandao inatuharibu sana jamani. Huyu mwanamke akapatwa na nini? Unampostije mmeo kalala alafu wewe unaposti kwenye mitandao ya kijamii ili iweje kwanza? Yaani hapo huyu mwanamke hajielewi hata kidogo. Kwamba ni nini hichi alichokifanya. Huyu akaja akasema kwamba acha kabisa ise, yani ni mambo ya ajabu sana. Lakini tunajifanya usasa, kumbe ni mambo ya hovyo kabisa. Huwezi kuposti video ukiwa na mume wako umelala. Alafu sio adabu waise, wengi hawaelewi. Wanasema kwamba ni upuuzi, mume anatakiwa kuheshimiwa. Yaani sijui huyu mwanamke kafundwa na nani, hajielewi kabisa. Sio adabu kabisa, mitandao inatuharibu sana. Nasema kabisa aise, hongera sana kulitambua hilo. Yaani wanawake wa siku hizi wamekuwa ni bora tu wanawake, lakini matendo yao ni mabaya sana kwa waume zao. Wasanii ni wapuuzi, wanajirekodi wao na mavideo wanaposti wenyewe, alafu baadaye utasikia wanaomba radhi wakati wanapostigi wenyewe. Yaani ndio upuuzi wa wasanii walionao. Mume hata mpenzi, mimi hata mpenzi siwezi, sio mume tu, hata mpenzi wangu kumfanyia hivyo siwezi kitu kama hiki. Kwa kwamba da, kiukweli wasanii punguzeni kubeba wanawake ambao ni wadangaji. Huyu dada ni mdangaji tu, tena aliokubuhu. Mume wa ndoa unampiga picha kapumzika ili uweje? Dada sura ya marehemu, macho ya paka. Yaani wewe ni mpuzi sana, umenikera mno. Nasema picha au video za kitandani si nzuri tena, hazifai hata kuposti, hata kama mmevaa nguo sio vizuri. Yaani tunaojielewa ni wachache sana kwa kweli. Sema Laya namuona Barnaba kama Chris Brown. Kabla ya kuoana msikimbilie kupima ukimwi tu jamani. Pimeni na afya za akili muweze kujua kama mkeo ni mzima au mmeo ni mzima. Huyu mwanamke anaonekana akili yake haiko sawa. Astaghfirullah, huyu si Mtanga, huyu ni kama ni Mtanga basi ni Mdigo Wasungo wa Handeni hatokei boya. Huyu mtoto wa mama Kimbo ananoga, yeye ndo kaolewa, anaonaga yeye ndo kaolewa Afrika nzima, wengine wamehifadhiwa tu. Wasema huu muda alotumia kufanya upuuzi angetafuta somo akafundwa tena. Yaani huyu anaonekana bado kabisa haelewi, hata hajafundwa kabisa.
Yaani mume wake analala naye ila amani naye hana. Ndoa za madawa hizi. Yeye kurekodi tu ila mambo ya hivi kikweli ni ushamba. Sura nyeupe mikono mieusi. Huyu ndoa imemvuruga. Ni mtu wako sasa, si ni halali. Wasema anapenda kujiweka kama mchepuko, kumbe ni mke. Wanaofanyaga hivi mara nyingi ni mchepuko. Wanaposti mtandaoni ili waweze kuonekana kwa wamiliki halali kwamba nilikuwa na mume wako, ila wewe sasa umekosea sana. Kwamba michepuko ndo ana tabia ya kufanya mambo kama haya, anajirekodi alafu anakuja na posti ili mke wake au mume wake aweze kuona kwamba bana ulikuwa kwa uchepuka. Hapo kishakojoa kimoja kimekufa Wasema mtukane huyo mwenyewe bwana. Wasema limbukeni hana siri. Ila sisi wanawake msipoangalia mtajikuta mmerekodiwa makalio. Wasema kwamba ila huyu dada anajua kupambania ndoa yake ise. Ushamba ni mzigo. Huyu dada ni mshamba tu, tena ni mjinga asiyejielewa na akili hana. Wasema kwamba ni mshamba tena sana tu. Mwanaume wa daa kimoja tu anakoloma kama jenereta. Wasema ndio alale na kitenge jamani. Wasema kwamba wamebaki kurekodi connection tu, kujirekodi tu kuoga. Wasema uje ujionee moves kali. Wasema kwamba huyu dada asingekuwa anajichubua angekuwa ni wahovyo sana. Wasema ukatili dhidi ya watoto. Wasema kwamba kijana wa watu anapitia magumu sana kwa kweli. Tuangoja connection kwamba Barnaba hapigi mswaki au wasema kwamba akili kichwani. Kwa hiyo kwamba hatuamini huyu msongo sana tena sasa hivi anawezaje kumposti mmeo mkiwa kitandani? Da, katika kitu siwezi ndio hiki sasa. Tunafahamu ni mume wako. Sasa unataka kuprove nini kwetu kama sio usungo huo? Huyu dada kinachomtesa ni kutokujiamini. Asamehewe jamani, maana tunahisi ana shida kabisa, ana msongo wa mawazo. Halafu jamani, kumbe wengine wazazi wao hawajawahi kuwafunza kabisa. Hivi wewe unawezaje kumrekodi mmeo mpo kitandani namna hii kama sio tabia za kipuzi? Kukosa adabu kwa mumewe tu jamani, unamfanyaje mume wako mambo kama hayo kama sio kumkosea adabu? Jamani, watu wamechoka, wewe unamrekodi. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijaliwa kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me. Ciao.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.